Zikaanza kujengwa nzuri, maisha ikaanza kubadilika. Kumbe mbegu niliyoipanda ya uchungu ilimea kwa uchungu. Bwana apewe sifa. Nataka nikwambie, Yesu ni sacrifice. Alipokufa kwenye msalaba, kwenye uchungu, tukaokoka wengi sana, tukakombolewa wengi sana. Lakini siku ya leo kuna mtu ambaye ako hapa, ninaomba leo, jina la Bwana wa Yesu Kristo, niko hapa leo mpaka Saturday, ninene juu ya maisha yako kama vile Yesu alivyobadilisha maisha yangu na maisha yako ibadilike. Naona wale wako hapo, tukuje hapa please, kwa dakika chache niko namaliza. Wale tuko ile side, tukuje hii side. Naomba tu. Naona hao ni watu wa maana sana. Wale mko, tukuje hii side tu. Tukuje hii side. God bless you. Tukuje hii side. Niko karibu kumaliza. In case unataka namba ya simu iko hapa. Naomba inue mkono wako juu kabisa. Inua tu wewe mkono wako usijali. Na urudie maneno haya nyuma yangu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Leo hii nimeokoka na hata kuamini. Amen. Naomba huyo kijana ambaye anaitwa John, acha hapa mbele, njoo. Your name is John, come. Unaitwa John. Nataka kunena na mtu tu. Nitakuita kutoka hapo kwa jina lako, na Bwana abadilishe maisha yako. Hakuna kitu unanilipa. Au hujasikia sijakuja hapa tukadansi kidogo tukatoa sadaka. Tukadansi kidogo tukatoa sadaka. Nimekuja kukuhubiria Kristo akupe uzima na abadilishe maisha yako. Na hata ukitaka kutoa sadaka, unatoa kwa hiari yako, kwa moyo wako. Nitalipa gharama kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako. Hata unaitwa John. Thank you. Vile muko hivi, mnasema the shida the same. Mpe hii mic. You are jobless.
No.
Huh?
Nafanya maarufu.
No. You are jobless. Why am I saying you are jobless? Umeandikwa permanent.
Hapana.
Sio ni kibarua. Eh?
Yes.
That's why nasema you are jobless. Maana kibarua utasimamishwa hata kesho. Si ni kweli? Nataka hata unaitwa John? Uko sure? Sawa. Ni sawa. Haya, unafanya kibarua. Pea huyu. Uko permanent?
Hapana, sijaandikwa permanent.
Kibarua. Wewe?
Ni kibarua.
Basi. Na nyote mwile mko hivi. Ndoa hakuna problem.
Kweli.
Uko na ndoa? Problem.
Problem. Sina.
Eh?
Hakuna.
Hakuna.
Sina.
Eh?
Sina.
Hauna. Mnaweza niruhusu niwape roho wa Kristo kuanzia siku ya leo. Bwana awape roho nyingine, mupate kazi permanent. Na baada ya kufanya kazi permanent, mtafanya mwaka mmoja mfungue kazi yenu. Na niwape roho ya ndoa. Saa hii uko na magari friend wawili. Mupe mic. We, nipe sauti hapa kwa mic. Kuna ile mic nilisema, please answers, mnanikosea. Kuna ile mic nyingine ndio hiyo. Wawili. Na wote unawaambia utawaoa. Please fanya hivi. Chagua mmoja. Eh? Huyu mwenye alikwambia ako na mimba yako alienda wapi?
Hata sijui ako wapi sasa.
Hujui ako wapi?
Na mimba haikuwa yako, mbona uliruka? Haikuwa, unajua nakusaidia. Mimi sikujui. Haikuwa yako.
Aliniambia ilikuwa yangu but mimi niliona nikaa ilikuwa yangu.
Wewe uliona, lakini hiyo maneno ulifanya.
Eh, nilifanya.
Ni sawa. Ilikuwa yako. Mtoto. Balance yako please. Tupe sauti please. Rudisha yake chini. Tupe sauti. Ongea kwa sauti. Nitakupa roho baba. Kuna nyumba ambayo umetamani kujenga nyumbani.
Ndio.
Mungu anakupa roho, unaenda kujenga.
Amen.
Na Mungu atakubariki leo.
Amen.
Kama Mungu alinikumbuka, baba, shika hii mkono. Nenda baba, ubarikiwe.
Amen.
Milango yako imefunguka, nimekupa roho ya ndoa.
Amen.
Enda ufanikiwe.
Amen.
Pia wewe sio girlfriend, ulikuwa na bibi. Alienda wapi?
Ni tu ni kelele za nyumba ndio ilifanya toka.
Eh?
Kelele tu za nyumba.
Ukamfukuza.
Hapana, sikumfukuza.
Ilifanyika aje?
Bado sikumuoa, lakini it was just engagement that we are having with him.
Hamkupata mtoto na yeye.
Hapana.
Akaenda.
Yeah.
Huyu uko naye unamuoa.
Tuliahidiana hivyo lakini ni tu bado ni mgwaruzo tu.
Unajua ako na mtoto?
Najua.
Eh?
Jua.
Nasema unajua ako na mtoto. Amekuambia ako naye.
Ameniambia ako naye.
Na mtoto ni wa nani?
Sijui ni wa nani.
Ni sawa. Kuoa mwanamke akiwa na mtoto sio dhambi. Bwana apewe sifa. Basi kama amekaa open na amekuambia kuna mtoto, si umuoe basi. Unamuoa ama bado mkwaruzo? Utaki huyo tena?
Sijasema simtaki.
Utamuoa?
Kwa mpango ya Mwenyezi Mungu nitamuoa.
Na kupa roho ya ndoa.
Amen.
Pea huyu. Chenye kina simama hapa basi. Chenye kinafanya hauwezi ukapata ndoa baba. Nikueleze ama utanikasirikia?
Hapana.
Unakuanga na hasira mbaya.
Ukweli.
Na wanawake hawapendi kuinuliwa mkono. We na uchamuoa anakanyaga kubwa kubwa. Bwana apewe sifa. Nakupa roho. Wewe ufanikiwe. Leta mkono wako. God bless you. Nenda upate kazi na ufanikiwe. Nenda ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. God bless you. Mimi hata sikuwekelei mkono, na nena tu jambo juu ya maisha yako na uende ufanikiwe. Bwana apewe sifa. Sijakuja kutafuta faida yangu. Ukifanikiwa hata ukinipata pale kwa barabara, utasema huyu mchungaji alinisaidia. Naongea na dada ambaye anaitwa Lydia. Acha mbele. Lydia. Lydia. Na ndio uko mbele. Mpe mic. Lydia pombe. Unajua pombe? Tuongee.
Ndio.
Unakunywa?
Nakunywa.
Basi. Niruhusu tu niondoe hiyo roho ya pombe ndani mwako.
Amen.
Ulikuwa na mzee ukaachana na yeye.
Ndio.
Ha? Si uniwekee mic kwa mdomo kidogo.
Ndio.
Mtoto ako wapi?
Nyumbani.
Wako wangapi watoto?
Wawili.
Na huyu mzee uko naye sasa, unajua ni mzee wa mtu?
Ndio.
Kwa nini umechukua mzee wa mtu?
Mimi sikujua.
Yeye ndiye alikutongoza.
Si ndio?
Na hakuna, si yeye ndiye alikutafuta. Si yeye ndiye alikutafuta.
Ndio.
Si nikurudishe kwa bwana yako.
Si alioa.
Si wewe uko na mzee wa mtu. Jamani msikie mic. Tuongee hii kesi hii hapa. Yeye alioa, ndio. Technician. Kaa kwa vyombo maana naona sinapiga kelele sana. Si yeye, si wewe, okay. Yeye alioa, si ndio?
Ndio.
Hii nyumba mwenye analipa si ni mzee wa mtu?
Ndio.
Sasa aliyeoa na aliye na mzee wa mtu, nani ako hatari? Wote. Natoa ule mpango wa kando huko na kutoa kwa huyo mzee wa wenyewe na kurudisha kwako, na acha mzee wa wenyewe akae peke yake. Na mpango wa kando aliye hapa Aachwe leo. Makofi hakuna, makofi hakuna. Aachwe leo. Kuna mtu amesema, pastor, sasa nitakula aje? Nitakupa roho, utakula na utakunywa, utapata kazi. Leta mkono nikupe kazi na nirudishe mzee wako ule wa ushago sehemu za West. Ako wapi? Naona sehemu za Western ni Muluya, Muluya. Nipe.
Bungoma.
Bungoma ni Western. Kwa hivyo ni Mluya. Anaitwa aje?
Harrison.
Harrison. Na kukosea amani, utafute bibi yako. Ukitoka hapa tu unamuota, unamuota usiku, Harrison, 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 mpaka mrudiane. God bless you. Nenda upate kazi. God bless you. Kuna watu nikiwaita sasa hawatakuja. Halo, Bwana apewe sifa. Ninaomba nikupe roho Yesu aliyonipa. Utoka hapo ufanikiwe. Utoka hapo ufanikiwe. Kuna mtu hapa ameambiwa anaenda kufanyiwa operation. Njoo. Kuna kitu kimemea kwa tumbo yako na unaambiwa inakaa unaenda kufanyiwa operation. Njoo nikupe. Bwana atoe hiyo roho ya operation kwa maisha yako. Katika tumbo yako hapa kuna kitu kiko hapo ndani ya tumbo yako. There is a pain in your stomach. Njoo nikuombee hiyo roho ya tumor kumea kwa tumbo iishe kwa jina la Yesu Kristo. Fanya haraka. Kuna shida ya tumbo, anasumbuliwa sana na hiyo tumbo. Songa mbele. Mama, vile mulivyo, pokea uponyaji kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Gekogera nabatebia oyomo agende gochia ororo, ekero kwang'a egari cause natagete kogenda bo.
I set you free. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa, tiga abe bo.
Inua mkono wako kidogo juu. Baba yoyote, hiyo mikono, kama kuna mtu alilaani hiyo mikono, kama kuna mtu alisema hiyo mikono haiwezi kagusa kitu kikafanikiwa, kama kuna mtu alisema hiyo mikono haiwezi gusa kitu kikafanikiwa. Kuna watu walifungwa hawawezi wakapata 100,000. Watu wengine wakafungwa hawawezi wakapata 1 million. Wengine wakafungwa hawawezi wakapata kazi ya 30,000 ama 50,000. Wengine wamefungwa kwenye vibarua vigumu. Bwana Yesu, ninaondoa rahana kwenye hiyo mikono. Ninaondoa rahana kwenye hiyo mikono. Kila rahana inayonena kwenye hiyo mikono, Bwana Yesu Kristo, ninaing'oa. Rahana yoyote inayonena kwenye hiyo mikono, Bwana Yesu Kristo, ninaing'oa. Yoyote aliyeachilia rahana kwenye hiyo mikono, nang'oa hiyo rahana. Bwana Yesu, ninang'oa rahana kwenye hiyo mikono. Ninasafisha hiyo mikono kwa damu ya Yesu Kristo. Yoyote aliyekamata nyota ya kazi yako, yoyote aliyekamata nyota ya mafanikio yako, yoyote aliyekamata maisha yako, leo akuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Akuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuachilie moto aliyekamata maisha yako, akuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kwenye hiyo mikono inasafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mikono inasafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, I set you free. Leo niko katika kipindi, kesho nitaongea na watu one on one, lakini leo natamani niondoe rahana kwenye mikono ya watu. Kuna mtu ulienda kanisani na ulipotoka hapo pastor akasimama kwa madhabahu akalia na akaongea maneno ya kukulaani. Njoo mbele nitoe hiyo laana kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa unashiriki mahali, baada ya kutoka kwa hiyo kanisa ukasikia maneno nyuma, pastor ameongea, ametoka, atahangaika mpaka arudi hapa, atahangaika mpaka arudi hapa. Njoo niondoe hiyo laana kwa maisha yako, maana itakufuata mahali popote utaenda. Ndio maana haufanikiwi. Ulipotoka kwa hiyo kanisa, mchungaji alisema maneno kwenye madhabahu, akasema hata kama atatoka hapa atasunguka, hatapata kazi, hatawahi fanikiwa. Hayo maneno aliyanena kwa sababu aliona amepoteza mshirika. Ndio maana yake kila kitu unachojaribu kufanya akiendi tu, ina mikono yako tu. Kama vile Musa aliondoa rahana kwa Rubeni katika kitabu cha Deuteronomy chapter number 33, asema ya kwamba Rubeni na aishi. Leo hii rahana yoyote iliyonenwa kwenye madhabahu, nasimama kama kuhani, hiyo rahana ninaifuta. Hiyo rahana yenye ilinenewa kwenye madhabahu naifuta.
Huyu dada, huyu ndugu afanikiwe. Kuanzia leo ninatamka, hautahangaika, hautazunguka. Popote utaenda ufanikiwe, popote utaenda ufanikiwe, popote utaenda maisha yako yabadilike kuanzia sasa, katika jina la Yesu. I bless you. Umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine wa mwisho, alafu nikuombee. Ulilaaniwa na baba yako mzazi, aliongea maneno machungu kwako, baba mzazi, mpaka hata wewe ukamrudishia. Njoo mbele. Baba mzazi alikutamkia maneno ya uchungu, njoo mbele haraka. Baba yako alikutamkia maneno ya laana kwenye maisha yako, njoo haraka. Mzazi wako aliyekuzaa aliongea maneno with bitterness, akakukasi, ndio maana uko Nairobi unahangaika na hakuna kitu. Nakwambia laana ya mzazi ikiwa juu ya maisha yako, hakuna kitu kitatendeka kwa maisha yako. Unajua, nimekuja kugundua ndio maanake watu wanazunguka wanaombewa lakini hakuna majibu. Wanaombewa lakini hakuna majibu. Hakuna vile unaweza ukaombea aliyelaaniwa akafanikiwa pasipo kuondoa laana juu yake. Nawaambia tu kweli. Baba yako mzazi, kuna mambo yalitendeka mkarudishiana, hata ukamwambia buda nitakupiga, mpaka sasa ule mzee akanena laana juu ya maisha yako. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaondoa kila laana kwenye hiyo mikono. Naondoa kila laana iliyotamkwa kwa kujua na kwa kutojua. Baba yangu, ondoa kwa huyo kijana, ondoa kwa huyo ndugu, ondoa kwa huyo mtoto, ondoa kwa huyo kijana, ondoa kwa huyo msichana, katika jina la Yesu Kristo, kila laana ivunjike. Wabarikiwe kwa jina la Baba, wabarikiwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ufalme wako Bwana ukatawale juu ya maisha yao. Damu ya Yesu ikaose kila laana, damu ya Yesu ikaose kila laana. Inua mikono yako juu, hiyo laana ikatike, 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 hiyo laana ikatike kwa jina la Yesu Kristo. I bless you. Mutaona mwezi unaoingia vile mtafanikiwa. Hayo maneno ndio yalikuwa yanawafunga. Bwana apewe sifa. Naombea mtu wa misha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana kuja hapa, ulifutwa bila sababu. Ulikuwa kazi na ukafutwa bila sababu. Njoo nikurudishie kazi yako. Ulikuwa kwa kazi na hata hukufanya makosa, ulisingisiwa tu na hiyo kazi ikaisha. Yaani hukukuwa na makosa, uliamuka ukaambiwa kazi imepungua na ikaisha hivyo tu. Ulifutwa bila sababu. Aliyekufuta ninatuma roho anakosa amani mpaka akupigie simu urudi kazi. Wote mlikuwa kazi mkafutwa bila makosa? Eh? Eh? Kweli baba? Bila makosa ikaisha. Inua mkono wako juu. Na wewe mwenye uko huko nyuma kama una kazi, inua mkono juu. Wakipokea na wewe upokee. Unajua vitu zingine ni kutumia imani. Unaona wengine wakiitwa na wewe hauna kazi, unasema basi kama wanarudi kazi hata mimi naenda kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Elohim Elishadai Elikima Shalom, ninatangaza kama vile Kristo unavyoishi, waliowafuta kazi bila sababu, ninatuma roho mahali walipo. Najua namba zao za simu waliacha, wapigiwe simu Bwana Yesu usiku wa leo, wakose amani mpaka wakapigie simu kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii mkubwa wako kazini aliye na kazi ya kupigie simu, rudi kazi kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kazi, pokea neema ya kazi. Aliye na kazi ya kutafute, walio na kazi wakutafute, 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 walio na kazi wakutafute kwa jina la Yesu. Nenda muingie kazi. Haya, kuna mtu mmoja ana mtoto mlemavu. Mtoto wako ako na ulemavu. Njoo niombee mtoto kwa nitume imani, hata kama huyo mtoto hayuko hapa, apone kwa nyumba.
Mtoto ambaye ana complications, nitatuma roho tu kwa nyumba, ukienda utakutana tu na muujiza wa Bwana. Mtoto ako na complication fulani, ni mtoto wako, umetafuta hospitali, umefanya nini, imekataa. Natuma roho mahali yako pale kwa nyumba na apone kwa jina la Yesu Kristo. Imani haionekani. Mtu mmoja akaja kwa Kristo Yesu akamwambia, mtumishi wangu ni mgonjwa. Akasema, sema neno moja na mtu wangu atapona. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, kuna mtoto ako hapa na kuna wengine wako kwa nyumba. Wewe unaponya. Ninaachilia nguvu za uponyaji kwenye miguu, kwenye tumbo, kwenye mawazo, kwenye akili. Mungu mwenye uwezo, radi yako ikashuke kwa nguvu za ajabu, na wao watoto wakapone kwa jina la Yesu Kristo. I set you free. God bless you. Watapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wagonjwa wako hapa katikati. Mwenye ana mgonjwa sahihi. Kama kuna mgonjwa wako anaumwa sahihi, akuja hapa mbele. Yaani anybody who is sick, njoo hapa mbele. Na sikuombei upone kesho. Unapona tu saa hii. Si kesho. Saa hii. Anybody who is sick, saa hii tu. Anybody who is sick, Yesu aliponya. Kuna mahali unaumwa saa hii, si kesho, saa hii. Wewe unaumwa na wapi? Mgongo. So kuna mahali unaumwa saa hii. I'm coming. Ile speaker sijui ni nani anairudisha. Nairudisha hivi, mnairudisha hivi. Nairudisha hivi, mnairudisha hivi. Rudisha hiyo speaker ya karibu hivi. Hivyo. Hivyo. Alafu reduce mute. Wakisha tu. Don't mute. Nirudishie sauti chini tena. Hapa tu iko sawa. Wewe unasikia vibaya wapi? Mgongo. So anybody ambaye ni mgonjwa hapa, Bwana apewe sifa. Amini. Unapona saa hii, saa hii tu. Saa hii, saa hii tu. Baba unapona, Yesu anakuponya saa hii tu. Inua mkono wako juu. Nimetangaza uponyaji kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. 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 Naomba mnipe nafasi kidogo tu hivyo. Aha. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji. Alafu na hivyo, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Kila kitu kitakuwa sawa, ni sawa. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kuna mwingine sijagusa? Sijakugusa? Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Haya. Sasa tulia hapo mahali umetulia tu. Kuna kitu. Haya. Fanya hivi. Gusa, sikia mahali ulikuwa unasikia vibaya. Niongezee sauti. Sikia wewe, pale ulikuwa unasikia vibaya. Test hapo mahali ulikuwa unasikia vibaya. Hata wale mko hapo, nimeomba tu uponyaji umefika kila mahali tu. Wewe test mahali ulikuwa unasikia vibaya, test. Nikiombea hapa transfer of healing. Haya. Sasa inua mkono juu niambie unasikiaje? Uniambie unasikiaje? Mpe mic.
Nasikia Kama kifua inaanza kufunguka.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe
Imeanza kufunguka.
ilikuwa nini?
Nasikia hapa na mgongo.
Sifa kwa Bwana. Wewe nani mwingine ameponea pale katikati? Kuna mwingine amepona pale katikati kuliko hawa? Eh? Wewe ako wapi? Hawa? Eh?
Nilikuwa nasikia tu hapa hivi chini ya tumbo, hapa hivi chini ya kitovu. Kichwa inapita tu.
Umepona.
Saa hii sisikii.
Imepita tu. Saa hii usikii.
Eh.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mwingine? Haraka haraka.
Nilikuwa nasikia kichwa imepona.
Imepona. Sasa wamepona namna gani? Nguvu za Bwana. Eh? Mwingine? Hawa watu wewe unasikiaje?
Bado ina.
Bado nakutunga. Sikia hapo. I set you free in Jesus' mighty name. Be free. Amen. Bwana apewe sifa. Tutakuwa hapa mpaka Saturday. Naomba wale ambao wangependa kuokoka na kumrudia Kristo Yesu. Kama hujaokoka na ungependa kuokoka, inua mkono wako juu mahali ulipo. Kama hujaokoka na ungependa kuokoka tu, si lazima ukuje kanisa yangu, nataka uende kwa Kristo Yesu. Inua mkono wako juu kama unapenda kupeana maisha yako kwa Kristo Yesu. Sema, Bwana Yesu, nacha mbele zako mimi mwenye dhambi, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na hata kuamini. Amen. Umeokoka. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukaweze, ikiwa ungependa kumtolea Bwana sadaka yako, unaweza kuja mbele. Naomba ukamtolea Bwana sadaka yako ikiwa unaweza kumtolea. Kama una, ikiwa unaweza kumtolea.